واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المؤمنون، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume alayhi salatu wa atamu taslim. Ibadallah, la shakka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika waja wake baadhi yao juu ya baadhi, wengine wana hukuki kwa wengine, na miongoni mwa haki kama hizi ni haqqul jiwar, ni haki za jirani. Ibadallah, nahnu ahwaj ma nahtaju ilayhi an na'rifa huquq aljar wa uquba liman ya'uqu jarah. Ni katika mambo muhimu ya sisi kukumbushana, kila mmoja wetu aweze kufahamu haki za jirani na makosa na uquba ya yule ambaye anayemtendea ubaya jirani. Ibadallah, la shakka anna hifdha huquq aljiwar min kamal aliman, wa anna alidrar bihi min alkabair. Faqad sahha 'inda al-imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. أيها المؤمنون، أتسملي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akiwaapia masahaba, wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Akaapa mara tatu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bado hajakuwa na imani iliyotimia, bado hajakuwa na imani iliyotimia, bado hajakuwa na imani iliyotimilia. Qila man ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, nani huyu ambaye bado imani yake ni iman naqis? Qala alayhi salatu wassalam, alladhi la ya'manu jarahu bawa'iqah, yule ambaye jirani yake hasalimiki na madhara na mabaya na maudhi. Jar au ni jar qarib au ni jar ba'id, waljari dhil qurba waljari dhil junub wasahibi bil jamb, au ni jiran ambaye maishi karibu na muna ukaraba, au ni jiran ambaye hamuna ukaraba. Maadama huwa jar, maadama ni jiran, lazima ewe Muislam ufahamu ya kwamba awe ana haki, huyu jirani ana huquq, awe ni Muislam au si Muislam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alladhi la ya'manu jarahu bawa'iqahu, yule ambaye jirani yake hasalimiki na madhara. Ibadallah, leo ni madhara mangapi ambayo tuyasababisha yenyewe juu ya majirani, au jar anamsababishia mwenziwe madhara. Nasal Allah as-salama wal afiya, imma kwa maneno au imma kwa vitendo, iwe ni usiku iwe ni mchana. Kadhalika rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa fi riwaya aw liyaskut. Mtume alayhi salatu wassalam fi hadha alhadith alazim, wa huwa min jawami' kalim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya kiyama, fala yu'dhi jarah, asimuudhi jirani wake. Usimuudhi jirani kwa njia yoyote, kwa wasila yoyote, bal jar ndiye mtu anastahiki ihsan aula wa afdal min ghairihi. Aljar, naam, ndiye anastahiki wema na wala hastahiki adha au adhiya. Na yeyote ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya kiyama, falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut, yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya kiyama aongee maneno ya khairi. Naam, mu'min la budda an yatafakkar qabla an yatalaffaz, la budda atafakkar, azingatie kabla hajaongea. Rubba kalima taquluha, huenda tamko moja, huenda neno moja ukalizungumza, yahwi bika ila nari jahannama 70 kharifa, likakutumbukiza katika moto wa jahannam kwa umbali wa miaka 70. Nasalu Allah al-afia wassalama. Na huenda kalima tayyiba taquluha, wala hukuona ya kwamba lina uzito, likakuingiza katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala 70 kharifa. Ibadallah, وعن ابن عباس رضي الله عنه قال أو عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع. الله أكبر. Si mu'min, hajakuwa na iman kamil yule ambaye anayekula anashiba, anakula anashiba na jirani ana njaa. La ilaha illa Allah. Hebu tuangalie hali zetu tulizo nazo leo hii. Waweza kuwa wewe ndani ya nyumba yako umeweka chakula cha muda wa mwezi mzima, jaruka yanam Lam yashba min khubzin, hakushiba na kipande cha mkate. Jaruka yanam, jirani yako analala, watoto wake wanalala, hawajui wanachokula, wewe unakula unashiba, na si ajabu chakula kinamwagwa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama, falyukrim jarah, hadha min ikrami aljiwar. Bal bil'aksi, leo utatukuta katika majumba yetu twakimbia na kutafuta sehemu ambazo hutabishiwa hodi, hutaulizwa sukari wala hutaulizwa chumvi. Sitaki jirani, sitaki usumbufu. Nasal Allah salamata wal afiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa umuhimu wa jiwar wa fadlu aljiwar, qal ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Jibril alayhi salatu wassalam alimjia Mtume alayhi salatu wassalam akimwambia, hala hala jirani, hala hala jirani, shikamana na jirani, mtendee wema jirani, mpaka nilidhania ya kwamba jirani atakuwa na haki katika mirathi. Leo unaweza kuishi katika nyumba, hujui jirani yako ni mzima au ni mgonjwa, ametoka ama yupo, amekula au hajala, bal hamjuani ni nani huyu, ni kabila gani huyu, ni jamii gani huyu, humjui wala hutaki kujua. Wewe waishi maisha ya pekee. Lakini tafakari ndugu yangu katika imani, kuna wakati utamhitaji jirani kwa hili au lile. Kuhitajiana si lazima mali, kuhitajiana si lazima vyakula. La, unaweza kushikika ni mgonjwa, wahitaji mtu wa kukupeleka hospitali, huna illa aljar. Unaweza kuwa wewe una dharura, mtoto ameshikika, hakuna mtu ndani ya nyumba, ni mama peke yake yuko pale, amhitaji jar. Unaweza una haja masa tari taraa billayl, moto umeingia, shida imetokea, jambo lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria likatokea, tahtaju man? Tahtaju man? Aljar. Wamhitaji jirani, ndiye mtu wa kwanza ukipiga ukelele atasimama inda babik. Ndugu zako wako huko, wako mbali, jaro ndiye atakayekimbilia ajiulizie, ndugu yangu, jirani yangu ana nini, mbona anapiga ukelele usiku huu? Laisa almu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'. Ibadallah, wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala rajulun للنبي صلى الله عليه وسلم كيف أعلم أو كيف لي أن أعلم إذا أحسنت وإذا أسأت. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'atu mir'atu akhihi, almar'a au almar'u mir'atu akhihi, ndugu yako ni kio chako. Mtume alayhi salatu wassalam aulizwa na mmoja katika masahaba, nitajuaje mimi, kaifa li an a'lama annani asatu au ahsantu? Kila siku tunafanya mambo fulani, mambo mbalimbali, yawe ni katika mambo ya ibada au ni katika mambo ya jamii, lakini huwezi jua ya kwamba jambo hili umelifanya ni jema au jambo hili umelifanya ni baya mpaka mwenzako akwambie. Unaweza kuona lile ulilolifanya ni zuri, kumbe watu limewaumiza, limewakera. Unaweza kuona maneno uliongea ni maneno mema, kumbe watu hawakufurahikia. Kaifa li an a'lama idha ahsantu au idha asatu, nitajuaje mimi kama mimi nimefanya jambo jema au nimefanya jambo baya? Sikiliza Mtume asemaje alayhi salatu wassalam, qala idha sami'ta jiranaka yaqulun annaka qad ahsanta faqad ahsanta. Ukimsikia jirani yako au jirani zako wanakwambia umefanya wema, umefanya jambo zuri sana wewe, faqad ahsanta, umefanya jema, hilo ni zuri. Wa idha sami'tahum yaqulun qad asa'ta faqad asa'ta, na ukiwasikia majirani wanasema umefanya vibaya, umefanya jambo baya, basi ujue umefanya jambo baya, na usilete ushindani.
Usifanye ukaidi, kubali ni kosa na uwaombe msamaha. Idha sami'tahum yaqulun qad asat faqad asat, wa idha sami'tahum yaquluna qad ahsanta faqad ahsanta. Rawahu Ibn Majah wa sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, isma'u ibadallah, hadith adhim min ahadith an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qala qila lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna fulanan, ay min al-jar, taqumu al-layla wa tasumu an-nahar wa taf'al wa taf'al wa tu'dhi jiranaha bilisaniha, faqala innaha min ahli an-nar. La ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa kuna mwanamke fulana, huyu mwanamke anasimama usiku anafanya ibada. Qiyamul layli ni katika dabu salihin, alama ya watu wema. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Qila inna fulana taqumu al-layl, anainuka anasali usiku sala ya sunna, wa tasumu an-nahar, anafunga mchana, siyam as-sunan, ayyam al-bid, yawm al-khamis, yawm al-ithnain, tasumu an-nahar, ibada. Katika jamii tunasema huyu ni mcha Mungu, huyu ni mtu mwema. Watafalu watafal, anafanya mambo mbalimbali katika mambo ya khairi, alisha saidia wa hakadha. Lakinaha tu'dhi jiraniha bilisaniha, anaudhi jirani kwa ulimi wake. Tu'dhi jiranaha bilisaniha, anaudhi jirani kwa ulimi, imma matusi au maneno mabaya wa hakadha. Tu'dhi jaruha bilisaniha. Madha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Qala innaha min ahli an-nar, huyu ni mtu wa motoni. La ilaha illa Allah. Ma'a salatiha bil-layl wa siyamiha bin-nahar, pamoja na sala yake ya usiku na saumu ya mchana. Wataf'al wataf'al, innaha min ahli an-nar. Qala na'am, innaha min ahli an-nar. Limadha? Limadha? Li'annaha tu'dhi jaraha, anaudhi jirani, majirani hawakusalimika na shari na ulimi wake. Waqila alayhi salatu wassalam la khaira fiha, au qala la khaira fiha innaha min ahli an-nar. Kisha wakamwambia wa fulana tusalli al-maktuba, na mwingine katika wanawake yeye asali sunna, yeye anasali za faradhi pekee, tusalli al-maktuba wa tatasaddaqu bil afwar, na anatoa sadaqa bil afwar bil aqit, aqit kata tu kidogo au ngano, haja basita, hana vitu vingi vya kutoa sadaqa. Lakinaha la tu'dhi ahadan, la tu'dhi ahad, hamuudhi yoyote, kila mtu kwake amesalimika. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislam ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na wamesalimika na mkono wake. Lakinaha la tu'dhi ahad. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hiya min ahli aljanna, hiya min ahli aljanna. Huyo ni mwanamke katika wanawake wa peponi. Kwa nini? Al-lisan, ulimi huu, ulimi huu unaweza ukampelekea mwanadamu mahalik akaangamia, maafa makubwa, na ulimi huu unaweza ukamuokoa mwanadamu katika majanga mbalimbali. Wa hakadha jaa al-khabaru bila'ni man yu'dhi jara, imekuja habari hadith ya Mtume alayhi salatu wassalam bila'ni man yu'dhi jara, kustahiki laana yule ambaye anayemuudhi jirani. Nini maana laana? Al-la'nu huwa at-tardu min rahmatillah. Fulan mal'un ni mtu aliyewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad rawa Abu Daud fi sunanihi min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yashku jarahu faqala idhhab fasbir, فأتاه مرتين أو ثلاثة فقال اذهب فاطرح متاعك في الطريق، فجعل الناس يسألونه فيخبرهم خبره، فجعل الناس يلعنون أو يلعنونه، فعل الله به وفعل وفعل، فجاء إليه جاره فقال له ارجع لا ترى مني شيئا تكرهه سائر اليوم. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na bwana mmoja akamshtakia matatizo ya jirani.
Matatizo ya jirani. Waweza ukakuta katika msikiti au kwenye mtaa au katika mujtama, wallah watu hugura mpaka majumba yao kwa sababu ya adhia aljar, adhia ya jirani. Jirani hajui wema wala hajui ubaya, hajui ikram wala desturi. Jar. Wengine wameuza majumba yao buyut ghalia kwa bei nafuu, bei duni, kwa sababu ya jar. Jar yaskunu fi baitihi, lakini jirani wake hampi utulivu. Huyu bwana anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshitakia matatizo ya jirani. Mtume akamwambia isbir, fanya subra, vuta subra kidogo, fanya subra. Kisha akamrejelea tena mara ya pili au mara ya tatu. Fajala Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia idhhab fatrah mataaka fi tariq, angalia, hebu nenda katoe vitu vyako vya nyumba, vitoe nje. Yani jar wanaishi katika ujirani, ana dhiki, ana madhara, yudhi jara. Amekuja Mtume amshitakia yule bwana, amwambia fanya subra, lakini mwisho akamwambia nini? Nenda katoe vyombo vyako, weka nje. Sasa alipoviweka vile vyombo, watu hupita, wamwona jirani amekaa na vyombo vyake viko nje. Faja'ala an-nasu yasalunahu, watu wakawa wanamuuliza, mbona una nini, umefukuzwa? Pengine mwenye nyumba kutoa au kuna nini? La, sijafukuzwa, ni jirani. Allahu musta'an, jirani ananiudhi huyu. Faja'ala an-nas yasalunahu fayukhbiruhum, awaeleza madhara ya jirani, watarajia nini? Faja'ala an-nasu yal'anunahu, watu wakawa mlaani watu kwa sababu amefanya jambo ambalo astahiqi laana. Watu wakawa wanamlaani, Allah mlaani, Allah mfanyia hivi, Allah mfanyia hili, Allah amsokomeze, Allah kadha. Jaala an-nas yal'anunahu fa'ala Allahu bihi, fa'ala Allahu bihi. Na jirani yasikia, aonaje wapizwa, waombewa dua mbaya, kuna utulivu tena? Fajaa ila hadha ar-rajul ila jari, akamjia jirani yake akamwomba msamaha, akamwambia rudi, rudi, kaa kwako, irji la tara minni shay'an takrahu sa'ira al-yawm, kuanzia leo hutopata kitu ambacho kitakukera. Ndugu zangu katika imani, fahamu haqqul jiwar na ujue ya kwamba jar fi dunya kuna ajri nyingi idha ahsanta ilayhi, wa fil akhirati kuna uquba na adhab in asa'ta ilayhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna haqqa aljar ala aljari azim, hakika haki za jirani kwa jirani ni haki adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala. Qad rawa al-Imam Ahmad fi musnadi عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأصحابه: ما تقولون في الزنا؟ قالوا: حرام حرمه الله ورسوله، فهو حرام إلى يوم القيامة. فقال صلى الله عليه وسلم: لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. وقال عليه الصلاة والسلام: ما تقولون في السرقة؟ قالوا: حرام حرمها الله عز وجل ورسوله، فهي حرام إلى يوم القيامة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يسرق الرجل من 10 أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam min jawami' kalimihi alayhi salatu wassalam juu ya jirani awauliza masahaba, ma taquluna fi zina, masemaje kuhusu zina? Zina Ni kitendo kinachopatikana baina ya mwanamume na mwanamke kwa njia ambayo si sharia, ni jambo la haram. Haramahu Allah wa rasuluhu, ameliharamisha Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, isma'u ibadallah, la an yazni ar-rajul bi'ashri niswatin, mwanadamu au mwanamume azini na wanawake 10, aisar alayhi, ni jambo sahali kwake, min an yazniya bimraati jari, kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Kuzini kwa wanawake 10 wa mbali, si jirani zako, ni haramu, lakini jambo hilo ni sahali kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yako, awe ni binti yake au awe nani, awe ni mkewe au dadake, bimraati jari. Nasal Allah alafia wassalam. Sasa haya maradhi huengee katika jamii, wengine wakivugura katika majumba hutungulia madirishani mwa watu au hupanda juu ya sakafu, wataka kujua hapa jirani nani anaishi, binti gani mzuri anayekaa hapa, pengine mumeo yuko safari aweze kumdakia, au hila mbalimbali. La an yazni ar-rajulu bi ashri niswa. Sikiza mtume wako akwambia nini? Mwanamume kuzini na wanawake 10 aisar, ni jambo sahali kuliko kuzini bimraati jarihi. Waqala alayhi salatu wassalam, ma taquluna fi sariqa, masemaje kuhusu wizi? Qalu haram, wizi ni haram, haramaha Allahu wa rasuluhu, ameharamisha Allah na mtume, fahiya haramun ila yaumi alqiyama, utabaki kwamba ni haram hadi siku ya kiyama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la an yasriqa ar-rajulu min 10 abyat, mtu akaibe katika nyumba 10, aisaru alayhi min an yasriqa min baiti jarihi, ni jambo sahali hilo kuliko kuiba katika nyumba ya jirani. Naam, kwa sababu jirani ndiye ana haki ya ihsan, ndiye haki ya kutendewa wema. Wewe ndiye wa kwanza kumvunjia heshima, wewe ndiye wa kwanza kumdhulumu, na wewe ndiye uliyetakiwa kumlinde na kumwekea heshima yake. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك